Wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Heri sana kwa Noeli, heri sana kwa kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Awali ya yote, napenda kuwaleteeni salamu. Salamu kutoka kwa Baba Mtakatifu Leo wa 14. Tumekutana naye tarehe 17 mwaka huu mwezi Disemba kule Roma katika viwanja vya Mtakatifu Petro. Ilikuwa ni nafasi unapewa, tulikuwa maaskofu wanne kutoka Tanzania, kwa askofu kutoka jimbo la Morogoro, jimbo la Mbulu, jimbo la Geita na jimbo la Njombe. Kwa hiyo tulioongea kirefu kidogo na Baba Mtakatifu ilikuwa ni mimi na yule wa Morogoro, kwa sababu Baba Mtakatifu alipokuwa mkuu wa shirika la Augustiniani amewahi kusafiri kutoka Morogoro kwenda Mahanje huko Songea, na kutoka pale Tuiko Mafinga aliendesha gari mpaka akaingia hapa ndani kwetu hapa kunywa chai, alafu baadaye ndio akaendelea kwenda Songea. Kwa hiyo nilipopata nafasi ile nikamkumbusha juu ya safari ile, akasema alitoka Njombe. Natumaini unakumbuka ulipoingia na gari lile. Akasema nakumbuka sana safari yangu refu ya Njombe na kutoka kule Morogoro. Kwa hivyo anawasalimu na wanatakieni baraka tele za Noeli na mwaka mpya 2026. Basi katika kipindi cha Noeli kama nilivyosema, ni wakati wa kumshangilia mfalme wa amani, na tunaendelea kumwomba mfalme wa amani aendelee kutawala katika maisha yetu na hasa katika nchi yetu ya Tanzania. Tunaendelea kusali tupate amani ya kudumu na ya kweli, kwanza katika mioyo yetu, lakini pia kama familia ya Mungu, taifa la Mungu katika nchi yetu ya Tanzania. Atuondoe hofu na uoga na pengine hata vile ambavyo vinasababisha tuwe na uoga na hofu viondoke. Tuanze kuishi maisha yale ya zamani kama tulivyoishi tulivyozoea. Tutembee kwa uhuru, tuongee kwa uhuru, lakini pia kwa kuwajibika. Tusiongee tu ovyo ovyo, lakini tuongee vitu vya maana vinavyojenga nchi yetu. Lakini ombi letu na sala yetu kwa Yesu mfalme wa amani atusaidie katika nchi yetu ili tuweze kujenga upya amani ya nchi yetu ambayo imepata misuko misuko katika miaka mwaka huu ambao kwa kweli sisi tulikuwa mwaka wa jubilei na mwaka wa matumaini. Tulikuwa tuna matumaini ya mambo mema, lakini katika mambo haya mwanadamu asipofuata maagizo ya Mwenyezi Mungu unaingia kwenye changamoto kama hizo. Kwa hiyo sisi sote tuwajibike, lakini tuwe na moyo wa msamaha, moyo wa upendo, moyo wa mshikamano, maelewano. Kwa namna hii tuweze kuijenga nchi yetu na sisi tuweze kupata nafasi ya kuabudu kwa amani na kwa haki na bila woga wowote. Kwa hiyo tuendelee kusali, na waalikeni tusali sana kwa ajili ya nchi yetu ili tuwe na amani ya kudumu, lakini misingi ya msingi sana ya maana sana juu ya haki iweze kutekelezwa na wale walioko katika mamlaka, na tujifunze kuwa wa kweli, kusema, kwa sababu katika kipindi hiki tumekuwa na uongo mwingi mno. Yaani watu hawaoni aibu kusema uongo. Tumefanya uongo, tumefanya uongo kupindukia. Na uongo ule uongo, mimi na wewe tukikutana mahali, tumekaa mahali tunaongea mchana, tukasemezana uongo, hakuna shida. Lakini uongo ule ambao wazungu wanaita public lies, yaani uongo unaleta kwenye umma, ule ni uongo mbaya, unapeleka kwenye dhambi ya umma ambayo madhara yake huwa yanakuwa makubwa. Ndio maana tunasema tunasali ili tuwe watu wa kweli, tuseme ukweli, tujenge amani, tujenge haki, na kwa sababu ya ustawi wa watu uweze kudumu na watu waondolewe na woga, waweze kufanya kazi zao bila woga wowote, wakimtumaini Mwenyezi Mungu. Na hayo ndio tunayoomba tuyapate katika mwaka unaokuja. Ndio maana tunaomba uwe mwaka wa baraka, uwe mwaka wa neema na uwe mwaka wa amani. Nawatakieni nyote heri sana, heri sana ya Noeli. Naomba kwa watoto wadogo wanaorudi, hakikisha usiku huu wanarudi nyumbani salama. Mungu awabariki sana. Kama alivyosema Padre, tuwashukuru nyote kwa kufika.
Jimbo Online TV, nawashukuru pia kuletea mambo haya tuweze kuyaona na duniani huko waweze kufuatilia. Na kwa njia hii niliweza kufuatilia novena nikiwa Roma, siku zote za novena mimi nikiwa Roma niliweza kufuatilia nikiwa Roma. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi, kufuatilia novena, nimefuatilia pia ziara ya msalaba, na nilikuwa najua leo kigango fulani, hebu fuatilia ibada ile na nini. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana, nimeona katika jimbo letu tumeweza kujiandaa vizuri. Kwanza tumeadhimisha vizuri mwaka wa jubilei wa ziara ya msalaba, lakini tumejiandaa vizuri kwa Noeli, kwa novena ambayo niliona hapa na zingine nje. Niliona Wakristo wengi sana walifika kwa ajili ya novena, na nadhani tumejichotea neema tulizozihitaji